Tulikuwa tuna watu wachache wanakula mapato ya halmashauri kama korosho za vikao. Yaani huku kuna watu wajanja wajanja humu wamegawana gawana yale maeneo ya mapato, na hakuna asiyejua kwamba Kisarawe ndo wilaya yenye mchanga, kokoto, mawe na kifusi. Asilimia 85 ya mkoa wa Dar es Salaam wanachukua hapa, lakini uliza mapato yake. Halmashauri inafanya kazi kubwa sana. Sisi pamoja na chama na kushirikiana na halmashauri tumeamua kukusanya mapato. Mtasikia malalamiko. Ukisikia mtu analalamika ujue ameguswa. Kwa hiyo mtuombee, tunataka tukusanye mapato. Na sisi yeyote ambaye anakula mapato anakwepesha kodi tutamshughulikia. Ile show niliyokuwa nasema tutapiga mtu show ni hawa wajanja wajanja wanaokula mapato. Nami nataka niwaambie tuko vizuri, tunaendelea nayo. Kwa hiyo tunataka Kisarawe tupate barabara, tunataka Kisarawe tupate majengo mazuri hapa. Ikifika saa 12 vijana wetu wanalala na mama, wakati mwingine hata baba kila wakati ukiamka yupo, hachelewi nyumbani. Ndio maana wakati mwingine baba anatakiwa achelewe, umuulize uko wapi, anaangalia mpira hapa stendi. Hatuna hata sehemu ya vijana kukaa, hata wageni wakija hakuna hoteli Kisarawe. Na hii wilaya tuna miaka zaidi ya 85. Na sio kwamba Mheshimiwa Rais haleti pesa, pesa zinakuja nyingi sana sana sana. Mimi nilikaa na wakuu wa idara na afisa watendaji wa kata, hakuna kata ambayo imepokea pesa chini ya milioni 800, hakuna. Piga makofi mengi sana kwa Samia. Nimeenda kata ya Chore, Mheshimiwa Rais alileta pesa bilioni 1 milioni 400 kwenye kata tu. Tufikie sehemu tuondoleane aibu. Lazima pesa zinazokusanywa zitumike kwa watu wote. Wazee wenyewe huku naona wazee wanalalamika, hamna dawa, maji hamna, hakuna barabara, wanafunzi wanakaa chini, tuna miti huku, mbao zinapita hapo fiu fiu. Sasa inakuwaje nyumbani baba ndo anauza nyama buchani, nyie mnamaliza mwaka mzima hamjaonja hata supu ya utumbo? Kweli hiyo ni haki? Na hili nalo mnataka tumlaumu Rais Samia, tumlaumu Kunenge, na sisi tuko hapa na uongozi? Hapana. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nimepokea maelekezo yako. Baadhi ya vituo nilimwelekeza mkurugenzi kupitia kamati ya ulinzi na usalama, tumewaondoa wote, tumeona sio waadilifu na tumeweka misako mpya. Kwa hiyo ndugu zangu wana CCM, nimeona nimchomekee hapa ili muelewe kwamba lengo la serikali ni kukusanya mapato, na haya nilipewa maelekezo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nami nitakuletea ripoti kamili wiki ijayo tumefanya nini. Na ndani ya siku 3, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo yamepanda kabisa, tunaona pesa zinashuka hivi. Kasema hizi walikuwa wanakula wapi? Unaweza kukuta mtu mmoja anachukua pesa anasumbua dada zetu wa CCM, kumbe hela za mapato ya CCM ya serikali. Anatamba tu ndani nchini, anaenda wapi huko Dar es Salaam, mimi na hela, kumbe una hela za Chama cha Mapinduzi. Hao ndio nilikuwa namaanisha nitawapiga show na nitawapiga show kweli. Na tuko pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunajenga kituo cha polisi kikubwa, na nimemwambia OCD kijengwe haraka haraka. Tunaenda na kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wale wakorofi tunaweka mle, tulikuwa tunaonyesha hata maji ya barafu mle ndani. La mwisho, nimeona kwenye ratiba nitakuja baadaye Kifujo, tutapiga mambo baadaye, nisimcheleweshe mkuu wa mkoa. Lakini mama wajane, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni shahidi, ameenda kukagua mradi wenu na baadhi ya kamati ya siasa. Tunataka pale tufuge kuku wenye hips kubwa nene wanono. Kwa hiyo mradi mkubwa sana mkuu wa mkoa ameona. Na wote tuliowaahidi tutatekeleza zile ahadi zetu. Tunataka kuishi utambe. Nyie, wewe umefiwa na mume, hujafiwa moyo. Penda, niliwaambia ukipata mzee yuko vizuri mpende. Uwe maisha.
Vigelegele tena kwa.
Ndio. Lakini usije ukamchukua mume ukampeleka kwenye Nje huko enjoy, njoo bata msituni, kula naye maisha. Kuna maisha baada ya kifo. Hata mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nilisema nikifa mke wangu aolewe. Watu wakasema nikasema lakini asilete mwanaume kwenye nyumba yangu.